Mnaotupatia tutautumia vizuri, na nitumie pia fursa hii kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu mwenyewe kuwashukuru pia kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkichangia kutatua changamoto katika sekta ya afya. Umeeleza mmetupatia zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya mapambano dhidi ya COVID-19, lakini pia mwezi uliopita, nadhani miezi 4 kabla ya corona, mlitupatia pia vitanda kwa ajili ya wagonjwa mahututi, ambapo tumepeleka hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya vitoto vile njiti. Maana yake mchango wenu pia utaokoa maisha ya vitoto vichanga, kwa sababu vitoto vichanga siku hizi kufa kwa kweli havitakiwi kufa, kwa sababu kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia. Na mimi kama mama na waziri wa afya mwanamke, nimekuwa sana nikiumia sana kuona mwanamke mjamzito anabeba ujauzito miezi 9 alafu anatoka mikono mitupu. Kwa hiyo nilisema ni lazima tupambane na vifo vya kina mama wajawazito, lazima tutokomeze vifo vya watoto wachanga. Masuala ya kwamba mtoto si riziki kwenye jamii zilizoendelea alishapitwa na wakati. Kwa hiyo tuliweza kufanya vizuri katika halmashauri ya Uturo, katika halmashauri ya Mbarali, kijiji cha Uturo ambako kiko kule Mbeya. Tunaamini pia tutaweza kufanya katika halmashauri nyingine. Zaidi ya miaka 20 kijiji cha Uturo hakuna mwanamke mjamzito aliyefariki kwa sababu ya kupata ujauzito. Zaidi ya miaka 20 hakuna kitoto kichanga kilichofariki kwa sababu tu ya kuzaliwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo sisi tunaamini kama serikali kupitia Wizara ya Afya na kushirikiana na NMB tutaweza pia kutokomeza kwa kiasi kikubwa vifo vya kina mama wajawazito.